Habari watu wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kunisapoti kimaombi. Nashukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri. Mungu ni mkuu, anaendelea kufanya mambo makubwa. Niseme tu kwamba niliamua kufanya tu kama utu, kusapoti, kutafuta watoto wa Purity, na hatimaye Mungu akanipa nguvu, akanisaidia, nikaweza kuchukua watoto na nikaweza kumpatia watoto mama yake. Na Mungu ni mwema, niliamua tu kufanya kwa sababu nilijisikia kufanya. So ninashukuru Mungu, nilipata watoto nikampatia mama yao, ni mama yake, na yuko nao na ana furaha. Lakini pia kitu kingine nashukuru kwa ajili ya maombi, Boniface mpaka sasa hivi amekamatwa. Mungu amesaidia, japo alikuwa ameleta fujo nyingi pale ofisini, vita nyingi, mpaka askari anakuja, anaongea madharau, anaongea matusi, anatukana mpaka askari na kujiona na majigambo mengi. Lakini mwisho wa siku Mungu akasaidia, tukaweza kufanikisha kumkamata na mpaka sasa hivi yuko mikononi mwa polisi. Atakaa hapo mpaka polisi watakapoamua wao kwamba wamwachilie. So ninashukuru Mungu sana. Lakini kitu kikubwa pia ambacho nakishukuru na kukishangaa kwamba Mungu kweli ni mkubwa, ni pale ambapo nilianza kuona Boniface anaanza kutoa siri za Illuminati bila yeye kujua. Wakati huo alikuwa ananisingizia mimi, kumbe Mungu alikuwa amekamata kinywa chake ili aweze kuropoka. Anaropoka, anaropoka. Nikashukuru Mungu, nikajua kabisa kuna watu wanaomba, na ninajua kabisa hata ninashuku kwamba hata hizo pesa ananyanyasa nazo watu, anaongelesha watu vibaya, nashuku kabisa kwamba zinaonekana ni pesa za majini. Lakini yote katika yote, Mungu ni mwema na Mungu anaendelea kufanya makuu. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wa nguvu. Nimeona support yenu ni kubwa sana. Mnasapoti mziki wangu kwa ukubwa sana. So Mungu awabariki sana. Muendelee kuniombea ili mambo yaweze kuisha vizuri na tuendelee na huduma. Na Mungu awabariki sana.